Ndugu mtazamaji wa Masifa TV na Moz Public, ambaye kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nitaomba uweze kusubscribe account zetu ili wa kwanza kupata notification zetu pale ambapo zinakuwa zipo tayari. Mbele ya macho yako tunaye producer mkubwa sana, anaitwa Speed Beat. Labda utajiuliza maswali, why Speed Beat tukiwa naye leo, tunaishi naye kwa lipi? Nafikiri nitakuomba sana uweze kuungana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata dondo nyingi sana kuhusiana na siku ya leo. Vipi mzee baba?
Ah, fresh kabisa.
Shwari kabisa. Bwana, leo nakuona kwenye haya mazingira, labda kwa faida ya mtazamaji wetu, tunaishi hapa kwa kitu gani zaidi?
Da, hapa tupo kwenye shooting ya Dogo Founder, nyimbo ya Nitatokaje.
Location, nyimbo Nitatokaje. Labda mashabiki wanapomwambia Speed Beat kuna kitu ambacho kinamjia akilini ni studio. Sasa leo tunampata Speed Beat location. Hii inakaaje?
Speed Beat ni Speed Beat.
Yes.
Na studio ni studio. Studio yangu inaitwa NDP Brand. Yeah. Lakini mimi ni Spedi kama Spedi nilivyo. Yaani Spedi ni jina.
Kweli.
Na mimi ndo Spedi mwenyewe.
Ile beat,
Si mimi mwenyewe.
unaposema beat na maana hapo moja kwa moja unaigusa studio.
Yeah.
Lakini leo tumeacha studio, tumeacha beat studio, leo tupo location kwa Dogo Founder.
Yeah.
Harakati zimekaaje kwa ratiba ya leo mpaka leo kwa hapa?
Niseme nimekuja kumsupport mdogo wangu, maana ni msanii ambaye tunataka aende mbele.
Okay.
Lazima na mimi pia niwe mojawapo ya watu ambao wanatakiwa kuja kumsupport siku ya leo, maana bila sisi hawezi. Kwa hiyo niliona nijiibe muda wangu ili mradi nije kumsupport hapa leo.
Ndio. Okay. Ni kweli kwamba Dogo toka harakati zake zimeanza, tumemwona kwenye event mbalimbali na baada ya muda ndio hivi tayari mambo yamekuwa leo. Leo tupo studio, leo tupo location. Jana tulipata post ya Jumatatu tutakuwa na audio mpya. Leo tupo location. Hii ratiba ya audio mbili kisha video ndo itakuwa mwendelezo au vipi?
Niseme Nitatokaje ambayo tunashoot siku ya leo itatoka kesho audio.
Ndio.
Kwa hiyo ndo hivyo. Ila katikati ya wiki nahisi itakuwa kama Alhamisi, kama itakuwa Alhamisi inaweza ikawa Ijumaa.
Okay.
Kutatoka audio nyingine.
Okay.
Yeah. Ambayo itashindikizwa na video ya Nitatokaje.
Okay.
Yeah.
Katika moja interview ambayo tulishawahi kufanya na Dogo Founder akasema kwamba watu ambao kwa nyuma yake ni Z Sound pamoja na Speed Beat. Ili swala labda kupitia Masifa TV na Moz Public, labda ungeweza kuambia watazamaji wetu lina ukweli kiasi gani na kwa nini Speed Beat iko nyuma ya Founder TZ?
Yeah, kwa kuwa Speed Beat ndo mtu wa kwanza ambaye aliona kipaji cha Founder TZ, mpaka nikaanza kumtengenezea mazingira, tukakutana na Z Sound.
Okay.
Tukaona acha udogo tumsaidie ili mradi aende mbele, maana tulikuja kuangalia kipaji chake ni kikubwa na kipaji ndani yake, kwa nini tusimsupport? Kwa hiyo ndo tukaamua kujitoa sisi kama sisi.
Ndio.
Kwa kile kidogo tunachokipata tunaangalia namna gani ya kufanya.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje mara ya kwanza kukutana na Z Sound na Founder TZ? Ulikutana naye kwa mazingira gani?
Founder TZ nimekutana naye mazingira ya studio, alifika kuja kuniomba msaada, ila siku hiyo nahisi nilikuwa ninatoka. Kwa hiyo nikamwambia dogo tutaonana hata kwa wakati mwingine, kwa sasa hivi siko free. Yeah. Ndo kama hivyo.
Kweli. Na baada ya kupokea ombi lake, ulivyomsikia mpaka kushawishi kumsupport, kitu gani ambacho ulikiona cha special sana kwenye kipaji chake?
Niseme dogo ana talent kubwa, maana kwa umri wake na mziki anaofanya ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilinishawishi sana. Maana mtu unaweza kufikiri Dogo Founder labda ukahisi labda ni mtu mzima, mashairi anayoandika ukahisi labda ni mtu mzima ndo anaandika, lakini unajikuta ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kilimvutia sana. Yeah, mpaka nikaamua nimshike mkono, japokuwa sina uwezo wa kumfikisha kule anakostahili, lakini hata hapa padogo nahisi ni pana faida kwake.
Kwa mara ya kwanza baada ya kusikia anavyoimba, sound yake na alivyofika studio, maana ukweli wa kuimba na studio ni kitu kingine. Mara ya kwanza Dogo Founder anaingiza voice kwenye mic yako, Alikupa usumbufu gani kama producer?
Niseme hakuwa usumbufu wote, maana nyimbo ni support na hisi ndio ilikuwa nyimbo ya kwanza hii kurekodi na alikuwa ameikariri yote.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa tu ni kuingiza tu moja kwa moja. Mpaka udogo asimami, udogo akosei, lakini unajikuta yuko sahihi na kile anachokiimba.
Hivi katika kazi yako ya producer unakumbuka msanii wa kwanza ambaye ameshawahi kukusumbua mpaka ukasema I say bora niache hii kazi?
Msanii wa kwanza kunisumbua sana alikuwa jamaa fulani, walikuwa wanamuita nani? Kama Roll nani hivi jamaa fulani. Yani mpaka leo. Alituagaga tu, oya, mimi naenda. Nitakuja baada ya miezi mitatu. Kuacha kwanza nikafanya mazoezi. Mpaka sasa hivi niseme ni mwezi wa 7. Yaani miezi 7 imepita. Mpaka leo hajawahi kuja.
Hajafuatia project.
Yani hela tulikula zimeisha, yani hatujui project iliishia wapi, yani hatuelewi. Kwa hiyo ndo msanii wa kwanza ambaye alinisumbuaga mimi mwenyewe nikasema huyu naye anaimba. Kwa hiyo ndo hivyo.
Nimegusia kwa sababu ya kipaji cha Dogo Founder. Umesema hakukusumbua kwa namna yoyote. So ni wasanii ambao, au katika swali hilo ni wasanii wangapi ambao unakumbuka kabisa kwamba huyu msanii akiingia kwenye mic yangu anatenda akije? Dogo Founder yuko miongoni?
Dogo Founder ni mtu wa
Ni wa kwanza.
kwanza kwenye wasanii wote ambao nimeshawahi kufanya nao kazi mimi kwa hapa, sawa, ambao hawajanisumbua.
Ndio.
Yaani hicho nasema ni ukweli.
Kweli.
Dogo Founder ni mtu wa, yani msanii wa kwanza ambaye nishawahi kufanya naye kazi, tukafanya kazi yani Dogo hapo unapita hivi, unapita na unapita vile vile. Dogo twende, na anaenda yani.
Kweli.
Kiukweli yani wasanii wengine unajikuta ile hapa hapajakaa tubadili hapa, lakini Dogo ni mtu ambaye niseme ana big talent. Yeah.
Bwana, swali langu lilikuwa na sababu ya msingi ili angalau mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia ajue tunaposema Dogo Founder tunasema mtu wa aina gani na kwa nini watu wanafikia hatua ya kupata mwamko na kumkubali kwa kiasi hichi. Nafikiri mpaka muda huu labda toka umeanza kufanya naye kazi, ni ngoma ngapi ambayo umeshawahi kurekodi?
Sasa hivi ni ngoma ya 6.
Ngoma 6.
Ngoma 6 sasa hivi nahisi. Ngoma 6.
Na hizi ngoma labda unazirekodi kwa utaratibu gani au makubaliano gani?
Ndio maana mwanzo nimesema Dogo Founder ni mtu ambaye mimi kama mimi namsupport. Sawa, kwa hiyo hakuna malipo yoyote ambayo ananifanyia, ila ni moyo wangu. Niliamuaga Dogo, acha tuangalie mazingira ili mradi nikusaidie. Na imani ukienda mbele itakuwa labda ni baraka, maana si wote mpaka kufika hapa tulisaidiwa na watu nyuma, wakatuelekeza baadhi ya vitu, Spedi unataka ufanye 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 hivi, na walitupa free. Kwa nini sisi tusiwasaidie watu wengine? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinigusa mimi mpaka nikaamua nimsaidie mdogo wangu.
Na baada ya Dogo Founder niseme kwamba kama ndio niseme nitasema kutoboa au kutoka kujulikana kwa mazingira yetu na sehemu zingine mpaka hapa tulipofikia, unatathminije mwenendo wake au nyendo zake toka ameanza mpaka leo, kwa namna ambavyo mtaani watu wamepokea jina lake na kulisupport?
Niseme tumshukuru Mungu kwa kuwa watu wamemsupport kwa ukubwa sana. Maana sio kila mtu ambaye ana uwezo wa kuona kipaji cha mtu moja kwa moja. Yaani mtu kamsikia mtu afu akaona kipaji chake, huyu dogo kama ana kipaji, ni vigumu. Wengine labda mtu amsikie sana ndo anaanza kumuelewa, lakini dogo ni mtu ambaye watu wamemuelewa kwa haraka. Kwa hiyo ningeomba wazidi kumsupport, maana support yao, kumkubali kwao ndo kunatufanya sisi tuwe na nguvu ya kuendelea kumsupport dogo na kuwa na nia thabiti ya kumfikisha dogo mahala husika.
Baada ya nitatokaje, no, ni support imetoka au leo tumekuja na video. Video vipi, utaratibu wa video, gharama yake, labda nani, mnajua baada ya kutoka kuna watu wengi sana wamejitokeza katika namna ya kuonyesha support. Je, kuna mtu yote ambaye atakuwa ameweka mkono katika maandalizi ya video ya leo au vipi?
Kuna watu walijitolea kwa kile kidogo ambacho walikuwa nacho, na sisi pia tukakusanya kile kidogo ambacho tunacho, ili mradi tuangalie namna gani ya kumfanyia dogo kideo kimoja ambacho kitakuwa ni kikali, na imani Tolo atakitendea haki. Yeah.
Na kwa nini labda tulimchagua Tolu tukaacha madirector wengine?
Maana Tolo mwenyewe pia anamkubali sana udogo sana. Ni mtu ambaye nakumbuka mara kwanza kumsikia dogo, aliwahi kumwambia dogo atamfanyia video bure. Nakumbuka mara kwanza dogo kuperform, Ilikuwa kwenye show fulani, ilikuwa ya Talent Music. Kwa hiyo toka siku ile alimkubali Dogo sana.
Talent Music.
Akamwambia Dogo, mimi nataka nifanye kazi na wewe, nitakusaidia. Kwa hiyo licha tumempa chochote kitu, lakini tuseme hatukuwa na hela kubwa sana kumlipa, lakini niseme ni sawa amejitolea tu. Kama si namna tunavyojitolea.
Tupo location hapa kidogo, ndio hivyo watu wengi. Kwa namna hii nafikiri ndio mara yako ya kwanza kuja location au vipi?
Mimi naendaga location nyingi. Yaani mpaka naendaga location za nje ya mkoa.
Okay. Labda kwa location za hapa nyumbani ambazo umeshawahi kushiriki na hii ya leo, unaona utofauti wake uko vipi?
Huu tofauti ni mkubwa maana ni surprise kukuta watu ni wengi sana, TV nyingi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilini surprise kikweli na nimefurahi.
Kama supporter ambao umekuwa nyuma, ambao umekuwa mbele katika yote, mwanzo kabisa wa Founder, unajisikia fahari gani kuona Founder akipata support ya namna hii?
Najisikia fahari kubwa maana kuna ambao tulitakaga kuwashika mkono lakini walitudharau.
Ndio.
Wakaona labda sisi hatuwezi tukawafikisha sehemu fulani, lakini kwa sasa hivi naona kama heshima imerudi. Imejidhihirisha kuwa sisi tuna uwezo wa kuleta kipaji kikubwa na kikaja kikasikika na kikafika mbali. Kwa hiyo najisikia faraja maana hakuna mtu yote ambaye anaweza katuchukulia poa tena kusema labda eti wale watu hawaelewi wanachokifanya. Yeah.
Na kwa wasanii wengine ambao labda, maana unaposema kina Founder mtaani ni wengi, kwako kama vile mwenye maono au anayejua mziki, fundi wa mziki, maana unafanya kazi studio, unaambia nini vijana wengine ambao labda wana kipaji kama cha Founder, ili labda kuwapa moyo katika kipaji ambacho Mungu amewajalia?
Msanii ili mradi ufanikiwe lazima inahitajika uwe na nidhamu kwanza, cha kwanza. Hata wale watu ambao watakao kusupport waone kwanza nidhamu yako. Kwa hiyo Dogo Founder ni mtu ambaye cha kwanza ana nidhamu. Alafu ni dogo ambaye ana heshima, kwa hiyo ana uwezo wa kumshawishi mtu yoyote hata kama hana nia kumsupport akamsupport. Unaona? Ina depend na kilichomo ndani yake. Kwa hiyo vipaji vyote tutasupport, ila nidhamu kwanza.
Okay.
Yeah.
Nafikiri tunatarajia wote tuone kwamba tarehe baada ya hii video, baada ya location video itakuwa kwa kiwango gani. Nafikiri mashabiki zetu nafikiri ni wana upendo mkubwa sana Founder, na shout out sana kwenu ambao labda mmesupport kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba Founder amefika hapa alipo. Kwa mashabiki wa kawaida mtaani, kama mtu ambaye uko nyuma Founder katika management, unawaambia nini?
Ni kitu cha kusema mimi waendelee kumsupport Founder, maana bila wao hatuwezi. Leo akisema mwachie ndio Founder huyo kafa, lakini wakiendelea kumshikilia mkono, wakaendelea kushare kazi zake ili mradi zifike mbali, ndio huyo Founder anaondoka. Unaona kitu kama hicho.
Alafu kwa wasanii wenzake ambao labda kaka zake ambao ametangulia, mnajenga mazingira gani kuhakikisha kwamba Founder anajitenga kwanza na makundi ambayo amekuwepo katika kupata consistency yake, lakini pia katika kuwa na mwenendo ulio mzuri usiokuwa na kidogo na mikwaruzo na watu wengine kama uongozi?
Hatutaki, cha kwanza hatutaki kwanza sisi hatuna bifu na mtu yoyote. Hawa hatukorofishani na mtu yoyote. Founder ni msanii wa hapa, ni msanii wa Tanzania wote, ni msanii wa Kenya, ni msanii wa Afrika. Sawa? Kwa hiyo tunamtengeneza mazingira ambayo hatogombana na mtu yoyote. Ndio maana hata ukisikia kwenye ngoma yake kaimba mpaka wasanii wa hapa kwetu. Licha kuna mastaa wakubwa kina Mondi wakina nani, lakini tuliona na wasanii wa hapa pia wawepo ili mradi kuwapa ile heshima yao. Maana waliwatangulia, kwa hiyo hatuwezi tukawadharau, ndio maana wapo kwenye ngoma.
Mwanangu, sisi niseme kwamba tunashukuru kama Masifa TV na Moze Public kwa muda wote ambao labda tumekuwa na wewe katika mahojiano ya mafupi ili kuhakikisha kwamba tunampa update mtazamaji wetu. Labda neno la mwisho kabla tujahitimisha.
Niseme watazamaji wote wa
Oh, sorry. Tarehe 30 bwana, nimeshasikia mwezi wa 9. Kabla sijamaliza kidogo nije nimalizie na hii. Tarehe 30 mwezi wa 9 hii kidogo nilikuwa nimeiacha. Nini kinakuja kwa Founder? Nini kitakuwepo juu ya Founder kwa tarehe 30 mwezi wa 9?
tarehe 30 kuna show ndogo ambayo tunamwandalia Dogo, kwa hiyo tungeomba watu waitikie wito, waje kwa wingi, waje kumshangilia, kelele ziwe nyingi.
Okay.
Kwa hiyo tunawahitaji sana wawepo kwa ajili ya kumsupport mdogo wetu.
Kweli.
Utaratibu utakuwaje katika kuhakikisha kwamba watu wanakuja kusupport?
Utaratibu upo, anaweza kaongea na viongozi akapewa kadi ya mchango, ili mradi akapewa kadi ya mwaliko wake, ili mradi aweze kufika siku hiyo.
Basi neno la mwisho sasa.
Neno la mwisho niseme mashabiki wa Masifa TV, Moze Public, muendelee kufuatilia chaneli zetu ili mradi tupeperushe mkoa wetu na sisi pia uangalie ufike mbali.
Moze Public.
Kitu kama hicho.
Asante sana ndugu yangu, alikuwa ni Speed Beat ambaye tumeishi naye kwa dakika hizi katika kupata kidogo zile dondoo, ambaye wewe shabiki ambaye umekuwa ukimfuatilia Founder TZ, hawa ni miongoni mwa watu ambao wako nyuma ya Founder TZ ambao anahakikisha anafika hapa alipofika leo na kumake mengi zaidi na zaidi. Hii ilikuwa ni Moze Public na Masifa TV, nami ni Dr. A Sauti ya Dhahabu ambaye nimekuletea vitu vizuri kama hivi. Naomba uendelee kuwa nasi, chagua Masifa na Moze Public ili kupata update nyingi zaidi. Bye bye.